Na hii hivi unafikiri siku hizi nini ambacho kinatukosti sana vijana? Sasa tumekuwa vijana wengi wamekuwa na tatizo hilo la kutokuwa stable, ndio maana wanatumia vitu vingi, wanatumia njia nyingi kujaribu kusolve hilo jambo, wakati umri hata bado ni kijana kabisa, yani anaweza kufanya hizo shughuli kwa uwezo mzuri tu, lakini unakuta vijana wengi wamekuwa na tatizo hilo sana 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 sana. Unafikiri ni nini hasa? Vyakula mostly kama unavyosema, au ni saikolojia au ni nini?
Kwanza ni maajabu ya dunia kijana kukosa nguvu za kiume. Yaani hayo ni kati ya maajabu ya dunia ni kijana kukosa nguvu za kiume. Kijana una miaka chini ya 50, umekosa nguvu za kiume, zimeenda wapi? Umezitumia kwenye kufanya nini? Unajua ila kinachowachanganya watu wengi sana, wanakuwa hawaelewi maana ya upungufu wa nguvu za kiume na kuwahi kumaliza mwendo. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kijana kama hujaoa, ni lazima utakuwa na tatizo la kuwahi kumaliza mwendo, lakini sio kukosa nguvu za kiume. Unapoambiwa wewe una tatizo la kukosa nguvu za kiume au hauna nguvu za kiume, yaani ina maana wewe mitambo haiwaki, au kama inawaka ni regerege tu hivi yani. Regerege. Wewe ndo ambaye hata dakika moja huwezi yani.
Eh.
Hivi. Yaani wewe ndo huna nguvu za kiume sasa. Lakini wewe ambaye unaenda dakika moja na nusu, dakika mbili, dakika tatu, wewe huna upungufu wa nguvu za kiume.
Mm. Mm. Mm.
Wewe kwamba tu unawahi kumaliza mwendo. Sawa? Na hili jambo huwa linasababishwa na vitu kadha wa kadha. Jambo la kwanza, sababu ambayo inasababisha mwanaume kwenda mwendo mfupi, labda mwingine ana matatizo ya kiafya. Kama una shida yoyote ya kiafya inaweza kukupelekea kwa upate hiyo hali. Au mwanaume anafanya tendo na mwanamke ambaye hana hisia naye. Kwa mfano nyinyi walevi, unaenda unaokota kitu usiku.
Hivi ukiona shamba acha.
Alafu asubuhi ukiamka, kwa sababu unakuwa una mudi.
Oh, eh.
Yaani ile kwa sababu vitu vyako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwanaume unapolala unaposhika tendo la ndoa na mwanamke ambaye humpendi kutoka, yani humpendi.
Kutoka moyoni. Eh.
Yaani labda uko naye kwa sababu ya tamaa zimekuzidia na kadhalika.
Eh. Mm.
Yaani sio mwanamke ambaye unampenda. Hiyo hali inaweza kukutokea. Lakini pia ndio mwingine wanawake pia wenyewe wanasababisha hili tatizo.
Yeah, sure.
Kwa mfano mwanaume siku hiyo karudi kazini amechoka. Kaenda zake sekunde 10. Mambo yamekataa. Sasa maneno utakayomwambia mwanamke, maneno utakayomwambia mumeo baada ya hilo jambo kutokea, utamtengeneza mume kutokana na maneno yako.
Mm. Mm.
Yaani mimi sikuelewi kabisa.
Mwanaume gani? Hata jogoo anakushinda. Sasa ukimwambia mumeo maneno kama haya,
Eti unaitwa ghafla bin vu.
mara pap. Sasa ukimwambia maneno hayo kama hayo mwanamke, ukimwambia mumeo maneno kama hayo, ndio ushamuua kabisa. Kwa sababu siku nyingine atakapokuwa anakutana na wewe atakuwa
Kabisa. Mm.
Wasiwasi.
anawaza hivi siku ile itakuwaje? Ndio maana wanaume wengi wa hivyo unakuta akienda nje vizuri kabisa, lakini akirudi kwa mke wake mambo hayaendi.
Mm. Shida imeisha.
Lakini jambo lingine ambalo linasababisha wanaume wapate hiyo tatizo la kuwahi kuenda mwendo mfupi ni wanawake pia kuto kujiongeza.
Mm. Mm.
Unakuta mwanamke wakati unamuoa alikuwa msafi, sawa? Lakini baada anajitunza
Mzuri, ana vitu fulani hivi.
Mm.
nini, Lakini sasa baada ya kuwa ameolewa anaacha hayo yote. Sawa? Anashinda na nguo hiyo siku nzima.
Ajiongeze.
Uchafu yani kwa maana hiyo.
Wengine sasa akizaa sasa ndo anajisahau kabisa.
Mm.
Sasa mwanaume muda mwingine anakuwa anakosa tena hamu kumwelekea mke wake. Lakini pia baadhi wengine, unajua kuna baadhi ya wanaume anapenda mwanamke mwembamba, mwingine mnene. Labda ukute wewe mumeo alikuwa ukiwa mwembamba. Halafu baada ya muda mfupi umekuwa kama tenki la maji.
Umefutuka. Mm.
Sasa mwanaume anaanza tena kukosa hisia kukuelekea wewe.
Mm.
Ndio maana waga nashauri mwanamke anapoolewa, ule mwili aliokuta nao mumeo, endelea kuwa nao huo huo.
Jitahidi.
Na ndio maana wanaume wengi huwa wapendi wanawake wanene sana na wembamba sana.
Mm.
Lakini sio wote, nimesema wengi. Lakini kuna sasa mwanaume anapokuwa mwanamke una muonekano huo huo, basi endelea kuwa nao huo huo. Maana kuna binti, kwa sababu moja nishawahi kusikia ya binti moja alipendwa na mtu mmoja kutoka nje. Mwafrika kabisa, binti mzuri kabisa, mweusi vizuri kabisa.
Mweusi ya. Nishasikia story na mimi ya.
Sasa jamaa akampenda kabisa, akaenda kufanya mchakato ya ndoa nyumbani kwao, alikuwa ni somo Tanzania. Aliporudi yule aliyemwacha na aliyemkuta hapa tofauti kabisa.
Makuta?
Kamkuta mzungu aliyechanganyikiwa. Kajipika hivi, wanajichubua na nini na nini.
Kasha. Mm. Kashajichubua nini.
Sasa akaona mbona sio huyu nilikuwa namtaka mimi?
Mm.
Ndoa ikafia hapo hapo.
Oho.
Yeah.
Lakini tatizo lingine, vijana kutokulala, nishasema mara nyingi sana hapa. Mwanaume kama unalala chini masaa 8 kwa siku, kosa nguvu za kiume ni kawaida. Sasa mwanaume unashinda kazini, asubuhi, usiku unakesha kilabuni. Lazima hizo kosa nguvu za kiume likupate. Sawa? Lakini pia kitu kingine, wanaume ambao wanafanya kazi ngumu.
Alafu upate muda mzuri wa kupumzika.
Wapambanaji sana.
Ndio maana kama unafanya kazi ngumu na kutumia nguvu, muda mzuri wa wewe kushiriki tendo la ndoa ni asubuhi.
Oh, ushalala.
Yaani usiku pale umelala vizuri. Sawa? Alafu asubuhi unakuwa uko vizuri. Lakini pia hata mkeo pia anakuwa yuko vizuri. Hapo kama huwezi kusomea kwenye barua kwenye bahasha huwezi ukanielewa, lakini iko
Zingatia.
Nakuelewa vizuri.
hivyo kabisa.
Zingatia.
Lakini pia sasa hivi kama hivyo kuna maji ya chupa haya ambayo yamepigwa na jua. Sasa hivi pita sehemu kila sehemu Dar es Salaam. Kuta maji yamekaa juani kuanzia asubuhi hadi jioni. Mwanaume ukiyanywa hayo, mitambo inazimika ghafla.
Da.
Hizi chupa za plastiki hazitaki kupigwa na jua kabisa, wala kukaribiwa na joto. Kile unakuta Dar es Salaam unakuta wafanyabiashara wanashinisha maji kila siku kwenye jua. Lazima ile kwako.
Washenzi
Six yote katoka kununua hapo. Katoka kununua sasa.
Mpaka nitupa tena.
Mitambo itazimika. Mitambo itazimika ghafla.
Kuisha anko.
Lakini pia watu ambao wanakula nyama nyekundu kupita kiasi pia inaweza kusababisha mitambo yako wewe kwenda kombo.
Nilichogundua pizi, kumbe kutunza nguvu za kiume kuna ni kazi.
Ni kazi kumbe, ni kazi ya ziada sana.
Yaani sasa ukiwa Dar es Salaam ili uwe, yani kwa mfano uko Dar es Salaam ili uendelee kuwa na nguvu, kaza msuli. Sio lele mama. Kwa sababu vitu ambavyo vinaziwinda hizo nguvu vizinyakue ni vingi sana.
Nyingi, yeah.
Nyingi.
Ukinywa maji vibaya, ukila nyama vibaya, ukila matunda vibaya,
Phew. Phew. Lakini cha kuongezea hapo hapo kwenye maneno, especially kwa wenza wetu dokta, tunakuwa na mahusiano mara nyingi sana na watu ambao background yao ni kubwa, yani wameingia kwenye mahusiano na watu wengi sana.
inakula kwako. Naam.
Iwe kwa sisi watoto wa kiume, unajikuta wewe usha date na wanawake zaidi ya umri wa namba zako. Yani kama mimi na miaka 32, ukianza kuangalia rekodi ya wanawake labda nishatembea nao, unakuta ni 100 na ngapi. Umeshaelewa?
Vita.
Sasa mpaka kuja kutulia katika wale 100 na ngapi, uje utulie kwa mtu mmoja, napo inakuwa kipengele.
Kiani.
Na dada zetu pia hivyo hivyo. Sasa mbaya zaidi pia unakuta labda kabla kuingia kwenye ndoa ndio hivyo, mtu anajichukulia sheria mkononi, imekuwa kama dozi. Wakina dada pia na wenyewe wanajichukulia sheria mkononi kama dozi. Kwa unajikuta sasa uanze kustiki na huyu mtu mmoja azidi ile rekodi ya watu wote, alafu wavunje ile ima yako ya kujichukulia sheria mkononi, inakuwa ni kipengele.
Sio mchezo.
Sasa badala ya kusema una matatizo, unaanza kusakizia mwenzako, yani huyu anilizishi, anifanyaje, lakini kumbe wewe sasa rekodi yako ni kubwa, umeona, na vitu vingine kama hivyo. Hayo ni maoni tu, na nilikuwa najaribu kujazia jazia kwa sababu hizo kesi kama hizo tunakutana nazo nyingi sana, umeona. Na sisi wengine pia tumeingia kwenye ndoa na vitu vingine kama hivyo, kwa hiyo lazima tupate hili darasa kwa ajili ya kutushape.
Na ulichokisema hapo umeongea kitaalamu sana. Ni kweli kabisa. Mwanamke ambaye ashazoea misukosuko, kumridhisha ni vigumu sana. Kwa sababu kashakutana na Asumani, kashakutana na Pisi, kashakutana na DJ 6 White, wote hao kashapita nao. Kwa hiyo unakuta ndani yake anajua kila mtu yuko vipi. Kwa hiyo anapokutana naye tena anaanza kukulinganisha.
Yeah, sure. Anaanza kulinganisha.
Ndio maana wanawake wengi hao ambao wanasema wanaume wana nguvu za kiume, unajua asilimia kubwa ni hao washarukaruka sehemu nyingi sana.
Sure.
Lakini ukiwa binti ambaye hajapitia mahusiano mengi mengi, hata ya mambo ya nguvu za kiume hata anakuwa hayajui kabisa.
Yeah, kabisa.
Ndio hata pia wanakuwa hawajaumizwa sana. Hata hisia pia wanakuwa nazo.
Wanakuwa nazo.
Tofauti na hawa shapitia huku na huku.
Ma kuna watu unakomaa lakini wapi?
Au siku hizi utaona wanawake wanakuwa wanavuta shisha. Kwa sababu mwanamke anavuta shisha hadi moshi unatokea masikioni. Sasa kama wewe utamuona nafikiri kuna kitu hapo.
Masikioni tena.
Mwanangu.
Kweli?
Shisha.
Watu wana namna hiyo kufanya hiyo.
Tembea uone. Tembea uone.
Tembea uone yangu.
I wonder.
Utawanda sana. Utawanda sana.
Utaona sana. Yeah, sure. Kwa hiyo hii yote tunazungumza kwa maana ya kwamba hebu jitathmini pia na wewe, kwa sababu mwisho wa siku utakuja kwa baba, utakuja kwa mama, si ndio?
Kama
Kuwa na wapenzi wengi sio sifa. Umeona? Alafu sasa hivi naona kama shetani anatumia kupromote ngono ionekane kama kitu cha kawaida.
Si ndio?
Juzi niliuliza GTP
Judge GDP.
chati uliiona?
niliona hiyo bwana Msiri tena, ungekuwa vizuri kama ungeweza ukaisoma yote, basi ingesaidia watu wengi sana.
Yeah.
Ujumbe mmoja mzuri mbaya mno.
Umeona, mzuri sana. Na watu wengi waliiomba. Nilisema hivi, niliuliza chati GPT, kama wewe ni shetani, namuuliza sasa wewe, kama wewe ni shetani ungefanya mambo gani 10 ili kuitawala dunia na kuweka watu mbali na Mungu?
Aha, yeah. Ungefanya nini?
Nauliza tena.
Yeah.
Nimuuliza huyu chati GPT kwamba kama wewe ni shetani Ungefanya mambo gani 10 ili kuitawala dunia na kuweka watu mbali na Mungu?
GPT.
Sasa sikiza majibu yake katika hayo mambo 10. Kwanza, cha kwanza anasema hivi, ningeunda imani za uongo. Ningeeneza mafundisho ya uongo ili watu waamini kuwa kuna njia nyingine za kumfikia Mungu au kwamba Mungu hayupo kabisa. Lengo langu ni kuwafanya watu wachanganyikiwe na kupoteza ukweli wa Biblia. Kwa maana watatokea manabii wa uongo na walimu wa uongo. Hii ni Petro 2 mstari wa 2 mpaka wa kwanza, au sio bana? Kitu cha pili pia akasema ningefanya dhambi ionekane ya kawaida na ya kuvutia. Hapa sasa ni huyu bwana chati huyu ndio alinifanya kwamba ningetumia burudani, mitandao ya kijamii, filamu na mziki kuifanya dhambi ionekane ya kuvutia na sio na isiyo na madhara.
Bongo Flava hapo. Hatari. Bongo Flava hiyo.
Ningefanya kuwa fashion mpya. Na nadhani ndio kama tupo hapo sasa hivi.
Hatari. Tupo hapo.
Sana. Hizi nyimbo zote mimi sisaki Bongo Flava.
Umeona?
Matusi matupu.
Yani tupo, yani mtu anaona kuvaa uchi, kufanya hivi, yani kama ni fashion, yani sasa hivi mwanaume unakuta umetoboa hapa,
Unaona
BASATA nao wamesinzia sana.
wengine yani unaona kabisa ni fashion sasa hivi, kama watoto wa kike sasa hivi kujichola matatu.
ndo fashion yani.
Of course mimi nina tattoo na kuna muda waga najutia kwa sababu kipindi naingia huko sikujua. Umeelewa? Lakini sasa hivi nikiona mtoto wa kike amechora matatu anafanyaje, yani vitu kama vile hivi hapa.
Kuna vitu vingi ambavyo viko.
Umeona? Ya tatu anasema ningeharibu familia. Hii pia nayo kama dokta anavyozungumza hapo. Anasema ningevunja ndoa, kusambaratisha uaminifu kati ya wanandoa na kuharibu uhusiano wa mzazi na mtoto ili watoto wakuwe bila misingi ya kiroho. Au sio bana?
Unaona point hizo?
Ya nne akasema ningewafanya watu wawe na shughuli nyingi kupita kiasi. Ningewafanya watu wawe bize na kazi, pesa, starehe na mambo ya dunia kiasi cha kukosa muda wa kusali, kusoma Biblia au kuhudhuria ibada.
Ndio ilivyo.
Umeelewa? Namba 5, ningeeneza hofu, wasiwasi na msongo wa mawazo. Tuko hapa, unajua.
Stress yani, mtu ana stress.
Ningetumia hofu kama vile magonjwa, vita, ukosefu wa ajira kuwafanya watu waamini kuwa Mungu amewaacha au hawana tumaini. Umeona? Ya sita sasa ningeharibu utakatifu, ningeharibu utakatifu wa ngono. Ningeeneza uasherati, pornografia, mapenzi ya jinsia moja na uzinzi kupitia kila njia ili kuharibu hekima ya Mungu kuhusu mwili na ndoa. Namba 7, ningetumia viongozi wa dini kwa maslahi binafsi. Ningewadanganya wachungaji na watumishi wa Mungu wapoteze maono ya kweli na kueneza injili ya mali, miujiza na sio ya toba wala wokovu. Umeona? Ya nane, ningetumia pesa kama mungu wa watu. Ningewafanya watu waamini kuwa pesa ndio jibu la kila kitu, wakamwabudu Mammon, mungu wa mali, badala ya Mungu wa kweli. Ya tisa, ningewafanya vijana wapende starehe kuliko hekima. Sijui unanielewa?
Yeah.
Ningewafanya vijana wachukie kusoma Biblia, wachukie maombi na wapende fashion, trends, like and fame, wakisahau milele yao. Au vipi? Ya 10 anasema ningewashawishi watu waone Biblia kama kitabu cha zamani. Au vipi eh? Ningeeneza hoja za kielimu na za kisiasa zinazodhoofisha uaminifu wa watu kwa Biblia na kuifanya ionekane kama si ya maana tena kwa maisha ya leo. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo kuna ukiona huu bwana nilichoanza kumuuliza kupitia hiyo ChatGPT alichokijibu na ukirelate maisha ambayo tunaishi sasa hivi dokta, tunaona kabisa kumbe tumefika sehemu ambayo labda shetani ndo anataka sasa tutumie.
Ni mule mule.
Na ndio maana sisi tunachokuwa tunakiongea hapa, kuna mtu mwingine anza kuona kama comedy, tunakutana na matusi, kwa sababu ashazoea kwamba tukikaa hapa tuseme msanii fulani kakodi ndege bwana, msanii fulani anatoka na fulani. Yaani sasa hivi wewe kutembea na mwanamke ambaye sio mke wako ndio imekuwa fashion sasa yani.
Kama sifa ufahari. Kweli.
Sijui kama umenielewa.
Yeah.
Sasa hivi dada zetu wamekosa hata ile haya. Unajua mimi mwenyewe binafsi na umaarufu wangu kusema nimetoka na fulani, yani mimi yani lakini watu fulani tena madada sasa, yule nimepita naye, yule nimepita naye, yani anaiona sasa kama ni pride, you see.
Huwezi kusema, lakini wao ni kawaida. Ni pride yani fresh.
Kwa hiyo tufikie mahali tuweze kujitathmini, kupata ile milele yetu na kumjua kuna Mungu wa kweli.
Lakini pia nafikiri kama mtu umelelewa hasa kwenye misingi ya dini, iwe ni ya Kikristo au Kiislamu, umepitia mafunzo vizuri ukayafuatilia, haya mambo yameandikwa kwenye vitabu vya dini.
Sure.
Kwamba times zitakuja na utayasikia na yatakuwepo na utayaona.
Ndio.
Kwa mfano haya mambo yanayoendelea sasa hivi, unajua hata hii ChatGPT na AI zingine ziko nyingi siku hizi. Hii unajua hii sio mtu, ni mfumo.
Ni mfumo.
Umeelewa tu, ni mfumo tu wenyewe na wenyewe una detect, unasema. Umeelewa, mfumo wa kujifunza.
Yeah, sure.
Lakini kinachotisha, unajua kwa mfano watu wanadhani kwamba mwisho wa dunia sijui utakuja lini, sijui itakuwaje na nini na nini. It will come, lakini vyote ambavyo viliandikwa sasa hivi ndio vinafanyika. Kwa mfano hii chapa sijui 666 sijui nini nini, haya yote sasa hivi ndio yanayoendelea.
Sure.
Kwa mfano sasa hivi bwana dokta, kukaa bila kutumia mtandao, unaona ambavyo ni ngumu.
Yeah, sure.
Unaona ambavyo tunautegemea mtandao kwenye kila kitu. Sasa hivi sasa tunalazimishwa tutumie AI, artificial intelligence au akili mnemba au akili bandia, ambao ndo kama hiyo ChatGPT. Tunalazimishwa. Kama umeupdate hata WhatsApp yako Msiri, umeletewa kidude pale pembeni cha kubonyeza. Kama umeupdate Instagram yako, umeletewa pale. Yaani kinataka kukusaidia. Mimi nilishai kugoogle mimi pia kwenye ChatGPT niliuliza kuhusiana na mambo ya kuna maneno ya kunena kwa lugha niliyechukua, nikaiuliza pale, hii unaelewa maana yake nini? Kwanza jamaa mwenyewe alikuwa haielewi, sasa mimi siyajui hayo ni nini. Nikaiambia bana, hii ni speaking in tongue, kunena kwa lugha, wananena walokole. Oya, ilishuka. Si unaelewa? Ikaanza kunielezea. Yaani inakuelezea hadi misingi ya Kikristo ya Kiislamu ikoje kwa ndani. Yenyewe imejuaje? Si unaelewa? Kwa ndani inakwambia hii iko hivi, si kuna makanisa fulani. Yaani inakuelezea kila kitu. Alafu sasa mwisho wa siku ilivyokuwa ina akili na yenyewe, kwa sababu na yenyewe ni mfumo wenye akili. Unaweza ukatumika kwa vitu viwili, kutoa nje ya mchezo au kuweka nje ya mchezo. Kwa hiyo hii system yenyewe unavyoitumia unatakiwa kuwa makini, sababu pia na yenyewe inaweza kutumika kutoa nje ya mchezo vile vile. Kwa sababu mwishoni ilivyonipa yale maelezo, alafu mwishoni ikaniambiaje nikupe maneno mengine. Sasa maneno mengine anayokupa ni yapi? Wewe unayajua?
Anatoa wapi?
Anatoa wapi? Kwa hiyo unaweza ukajikuta umepewa, umeanza kuyatamka. Ukianza kuyatamka yanaleta effect kwenye maisha yako. Na ndio maana sasa hivi tunavyoenda tuwe makini, kwa sababu watu ambao wanafanya kazi kwenye industry ya sasa ya burudani wengi sana wanatumikia upande wa giza. Kwa hiyo kila wanachokileta kina maana.
Yeah, sure. Kina maana, yeah.
Kama ni video unaangalia, kama ni nguo unaangalia, unaweza kuvaa, unaona haya mabrandi tunavaa. Unakuta hili brandi ukiligeuza geuza lina maana yake.
Versace.
Kweli, kweli.
Si unaelewa? Kwa hiyo jamaa leo, kwa mfano mimi nilikuwa naangalia movie, kuna movie moja imetrend sana inaitwa Sinners.
Yeah.
Imetrend, director wa ile movie mwenyewe anasema mimi wakati naitengeneza ni kama niliingiwa na likitu ndio nikaandika story. Si unaelewa? Kwa jamaa anasema hata ukiangalia ukisikia kuna nyimbo zinapigwa, unajua hata hizi rhythm, muziki, anasema ukisikiliza ule muziki unaopigwa mule ndani ukiwa nao makini unaweza ukajikuta unapaa.
Soundtrack, soundtrack.
Si unaelewa? Kwa sababu akawa anatoa historia ya character aliyomweka kwenye ile movie, mpiga gitaa mmoja alisema amechukua historia ya ukweli. Kuna mpiga gitaa mmoja alikuwa hawezi kupiga gitaa. Sawa, wa zamani kabisa, alikuwa ni legend wa gitaa. Alikuwa hajui kupiga gitaa, kama na mind, kwa nini mimi sijui kupiga gitaa? Akaanza kumlalamikia Mungu, baadaye akaona Mungu mimi anisaidie, akaanza kumuomba shetani. Shetani, hebu nisaidie bana. Kweli jamaa akapewa oda, njoo njia panda fulani. Akaenda njia panda, akakutana na shetani kwa mujibu wake. Shetani akamwambia leta hiyo gitaa yako, akampa gitaa yake, shetani akaitune vizuri, afu akapiga wimbo mmoja pale. Afu baada ya kumrudishia ile gitaa, jamaa akawa bonge la superstar.
Star mkubwa.
Kwa hiyo ukisikiliza ngoma za yule jamaa, yaani unajiconnect.
Yeah.
Kwa hiyo unavyoangalia movie, unavyosikiliza sijui Rihanna, sijui nani, sijui system ni hiyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kuwa makini tu.
Yeah, sure. Kwa hiyo yote tulikuwa tunajaribu kukumbushana namna gani ya kuwa na hofu na namna gani ambavyo shetani anatutia hofu. Usimsikize Babishomba anayekuambia kunywa maji ya bamia, kunywa hivi, kunywa vile, mwisho wa siku
Alafu uzuri wa Bishop vitu halisia hivi ni vizuri sana kuliko njia ambazo zinaweza kutumika.
viko round, si ndio? Yeah. Sawa Babishomba, tuendelee au tushamalizana napo hapo?
Nadhani tumemaliza.
Sawa, mimi tuseme tu tunakushukuru Babishomba, lakini kabla ya yote wewe ni influencer mmoja mkubwa sana na napokea shuhuda zako kwa staff wenzangu kutoka shirikani, au sio bana eh?
Na watu wengi wanapongeza kwa hicho ambacho unachokifanya. Umetumia, una create awareness fulani ya mtu kupenda kusikiliza vitu vinavyomuhusu na afya yake. Si unajua hiyo ni creativity moja kubwa sana.
Anapata elimu pia ndani yake.
Hongera sana Babishomba. Lakini pia tunaenda kwenye uchaguzi, au sio bana? Vijana wamefikisha umri wa kupiga kura na tumeona sasa hivi kuna lindi kubwa la watu maarufu wanachukua fomu.
Kwa hiyo Babishomba naye amefanya.
Mimi akili yangu kama Babishomba, jamani, Babishomba, Babishomba, Babishomba mtwende wewe.
Babishomba amechukua wapi?
Babishomba, na leo umekuja umenipigia t-shirt ya njano kasema aha, tayari Babishomba amechukua fomu, karibu.
Tumisha.
Hapana, mwaka huu simu. Mwaka huu mimi nitabaki kuwa mshauri. Kutane mbele ya safari.
Sasa kwenye ushauri sasa hapo tumeona vijana wengi wamechukua fomu. Na sana sana tumeona CCM, vijana wengi wa CCM wameenda kuchukua fomu sasa wale watu maarufu. Hebu kitu gani unachokiona hapo? Au unaweza ukawaambia kitu gani hao ambao waenda kuchukua fomu?
Sawa sawa.
Nahitaji ushauri wako.
Unajua unaposikia bunge au mbunge, ni mtu ambaye anaenda kuisimamia serikali, anaenda kutunga sheria.
Ndio.
Sasa kuna baadhi ya watu wanachukulia ubunge unaona kama vile ni fashion no.
Fashion.
Sasa
Sasa kwa mfano kama yule jamaa kule ataenda kutunga sheria yule tuitaniliwe yule. Babishomba tuendelee kutupa ushauri.
tumuombe Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie kwa kweli.
Kwenye listi yako ya marafiki zako kama 5 6, wapi ambao umeona wameonyesha nia kwenda kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge? Tuwapongeze au tuwashauri?
Sasa kuwapongeza ni baada ya wajumbe kuwa wamefanya yao. Maana sio tena wajumbe wenyewe.
Ile nia tu ya kwenda kuchukua fomu, nia tu.
Sasa mimi nitatoa ushauri baada ya wajumbe kuwa wamefanya kazi yao.
Au sio?
Yes.
Basi sawa, mimi nikutakie siku njema na tunashukuru pia kwa darasa la leo.
Asante sana. Asante sana.
Yeah.
Mwenyezi Mungu akubariki. Mimi acha niendelee kupiga story na mwanangu Peace hapa mpaka saa 11 kamili, engineer akiwa anaingizana hapa kwa ajili ya 1 na 2 kuwekana sawa, au vipi eh?
Oh yeah.
Sawa sawa.
Basi sawa bwana dokta.
Asante.
Bwana, Mkojani vipi?
Kojani naye kachukua fomu.
Mkojani kachukua fomu.
Ndio yale yale alikuwa anasema dokta. Si ndio? Kwamba tutaenda kwa kweli Mkojani kweli tutaenda kututungia sheria.
Mkojani bana. Watu waone, Mwijaku naye.
Mwijaku naye pia nimeona amechukua fomu au vipi?
Shilole.
Mwijaku amechukua fomu, Baba Levo pia amechukua fomu, na Shilole pia amechukua fomu au vipi eh?
Shilole Baba Levo. Ah, mambo haya bana. Shishi.
Lakini mimi pia nina washikaji zangu ambao nawafahamu na wenyewe pia wamechukua fomu. Umeona kuna dada mmoja anaitwa Lusma Ndosi kutoka Sister in Iman. Lusma naye amechukua fomu, unafahamu eh?
Oh yeah. Yeah.
Amechukua fomu pia. Nina imani kwa wajumbe wanaweza wakamtazama kwa jicho lingine. Pia kuna dada yangu mwingine anaitwa Jubi Msuya, au sio bana? Jubi Msuya naye amechukua fomu kwa ajili ya kugombania ubunge au vipi? Dada yangu mwingine huyu hapa rafiki yangu sana na tunatamani siku moja tuwe naye kwenye kipindi, anaitwa Jessica Magufuli, mtoto wa hayati President Rais John Pombe Magufuli.
Okay.
Pia naye yeah, dada Jessica pia naye kachukua fomu na leo nilimuishi bwana.
Ah, na Jessica. Ya wapi?
Jessica amechukua wapi? Nadhani msubiri nisome vizuri hapa.
Safi sana.
Yeah. Alisema kwamba kwa neema ya Mungu leo tarehe 28 mwezi wa 6 2025 nimechukua rasmi fomu ya kuwania nafasi ya ubunge wa viti maalum kupitia Umoja wa Vijana UVCCM Taifa.
Okay.
Nitamtanguliza Mungu mbele katika safari hii. Kwa amesema hivyo.
Vitu maalum, okay.
Au viti maalum au sio bana?
Safi, safi, safi.
Hongera sana dada Jessica, au sio bana? Na naona washikaji zangu wengi, mimi nafurahi kuona vijana wakithubutu kuonyesha nia yao ya kwenda kulipigania ili taifa, na tunahitaji viongozi vijana, au sio bana?
Yeah.
Kama nilivyosema pale awali, ifike time kwamba ni haki kikatiba kupiga kura, Lakini pia ni haki kikatiba wewe kama kijana kwenda kuliongoza taifa lako, au sio bana?
Yes. Of course.
Kwa tuna imani, mimi nikiona mtu anathubutu kama tunavyohamasishana kila siku kuthubutu kufanya maendeleo, basi na hiyo ni kitu kikubwa, au sio bana? Kwa hiyo mimi kama mimi ninawapongeza, au sio bana?
Yeah. Yeah.
Na nilitaraji kuona Peace amechukua fomu. Unaona bwana? Kwani Peace hawezi kuchukua fomu?
Naweza. Ila kama ambavyo vijana.
Au unawishi kugombania nafasi gani kati ya udiwani, ubunge au kwenye kiti cha rais?
Aha. Mimi naitwa nani?
Switcher, naomba nimpate Peace tafadhali.
Mimi bana, the time will come. Muda ukifika.
Sawa, muda ukifika una wish. Zingatia kuwish president au vipi?
President.
Sasa tuashumu sasa umechukua form. Switcher nimpate Peace tafadhali.
Uncle vipi mbona kama switch yupo?
Ametoka eh? Sawa. Okay, sawa. Tuashumu sasa wewe ni rais.
Ndio.
Umechukua fomu, umepitishwa kwenye chama chochote kile ambacho wewe umeenda kugombea. Mimi nataka uniuzie sera zako ili nikupigie kura. Mimi sitaki kupigia kura kama mwanangu.
Ah. Ah.
Nakupa dakika kadhaa hivi kabla ya engineer kupanda za kunihamasisha.
Za kufanya nini?
Kaa hapo nikuone vizuri. Basi kwanza jamaa yupo. Basi hapo hapo. Au sio bana?
Kwa nipige kampeni mwangu. Unataka nipige kampeni, eh?
Mimi nataka unihamasishe kama kijana kweli umeenda kuchukua fomu. Natamani hata ile ndosi pia sema wale wamekaa sana kule. Sasa wewe ambaye unawishi siku moja uje kuwa rais, hebu practice sasa hapa, unanihamasisha mimi nikupigie kura. Unaniahidi nini? Twende kazi.
Huyu hapa jamaa anafaa sana kuwa mwanasiasa unajua.
Huu time yake itafika.
Ah, mambo bwana.
Huu time yake itafika.
Mambo ya mimi kiukweli
Engineer time mimi nataka wewe kukusikia sasa unanihamasisha mimi. Peace, rais.
ili nipigie kura au sio?
Atwende. Na wapenzi wananchi, sasa tunamkaribisha mgombea wa kiti cha urais kwa vijana, anaitwa Amani aka Peace the President.
Vipi hapo?
Jina lake linaakisi tunampa ili taifa. Karibu bwana Peace. Watu karibu.
Unajua bwana,
Anajiita tu president, nafikiri mchezo.
Tanzania ni nchi yangu.
Kujiita
Mimi
Kwani nchi ya nani sasa?
president.
Tanzania, mimi kama Mtanzania kwanza bana, hii mtihani.
No, mpunguze lawama.
Mnapenda vyeo.
Mkikaa mitandaoni huko mnaanza kutukana viongozi kufanya.
We
Tunakupa nafasi ya kuwa kiongozi, tupe sera.
kwanza kikubwa tunatakiwa tufanye mabadiliko makubwa sana.
Kwani hatuna mabadiliko? Flyover hujaziona?
Wewe unafikiri kwa nini vyama vinaandaa ilani? Vinaandaa ilani kwa sababu vinatumia wataalamu.
Jamani, subiri basi nimalize bwana.
Unafikiri utaweza mwenyewe kuahidi taifa hii?
Tufanye mabadiliko sana kwa haya maswali yanayouliza bwana Msiri. Sheria ya kwanza nitaanza kuweka misingi kwenye kipindi cha Msiri na Wana.
Kama yapi? Kwa tuna misingi sisi huko.
Bwana, mambo ya unajua siasa ni mfumo ambao una sasa Msiri unajua bwana.
Lazima unapoenda kugombea ujue nini ambacho sisi tunachokihitaji. Umeona bwana?
Ndio.
Ujue.
Tanzania iko kwenye mikono salama sana ya mama. Kwa hiyo naomba tuache tu. Mama yuko jikoni, yuko mitamboni anafanya maajabu yake.
Mimi nimekupa nafasi wewe, au sema nimekupa nafasi wewe kama kijana. Na hili swali nilivyokuwa nafanya vipindi
Au niwe mheshimiwa Ubwabwa. Niseme mtakula wali.
takula wali sawa.
Mtakula wali.
Sasa kama kweli kwenye swala la wali ndio nikupe kula yangu.
Si ndio hapo sasa naona sasa mambo kama
Mimi nimekuuliza wewe sasa, nimekupa nafasi tu wewe, tuashumu sasa umeenda kuchukua fomu.
ikifika wakati kiukweli
Hebu tupe vitu vyako vitatu mpaka utahakikisha kabisa ni kwamba bwana, hivi vitu nikiwaambia wananchi wangu watanipa jimbo, watanipa jimbo la udiwani, la ubunge, au sio bana, labda na urais.
vitatu.
Sio kutuambia.
Unajua swala kama tatizo kwanza mimi sio mwanasiasa ndio shida.
Kwa huwezi kuongoza nchi.
Sasa siwezi kuongoza nchi. Unajua serikali ni taasisi sio mtu.
Sawa, sio mtu.
Lakini kama kiongozi lazima uwe na maono.
Lakini lazima una maono.
Lazima na maono siwezi kuyasema sasa hivi kwa sababu nitaharibu mfumo.
Sasa tupe maono yako. Sasa kwa mfano
Wapinzani watachukua nani zangu.
kuna teuzi labda ile buba, unaweza kushangaa leo Peace kwa mkoa, wilaya.
I must okay.
Kwanza kama this okay, nchi yangu Tanzania, kama ni nchi yangu pendwa naipenda sana.
Ndio. Hapo ndo unatuhamasisha sasa sisi.
Watanzania, ndugu wananchi, taifa langu limekuwa ni taifa lenye amani sana.
Unajielezea wewe au unatuambia sisi unacho? Asante mheshimiwa.
Taifa lako taifa letu.
Basi unaona sasa tena ashaanza kunikosoa. Basi nani aje?
Lazima, kwani wewe kiongozi gani usikosolewe?
Sasa nakosoa kwa ajili kwenye speech. Ndio kwenye speech. Limekuwa ni nchi lenye taifa lenye amani sana. Na kuilinda amani hii tunastahili kuwa na mikakati madhubuti kabisa.
Ndio.
Kuongea formal ni kazi sana. Kuongea formal ni kazi sana. Wanasiasa kama akina engineer hapa, Kabenda Balete, ukimwachia hapa dakika 5, lazima akumalize kabisa.
Da.
Kwa hiyo kila mtu ana vitu vyake bwana.
Bwana, nimefurahi kumuona engineer. Engineer, mambo vipi?
Asante sana. Safi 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 kama kawaida.
Kama kawa.
Engineer mimi huwa namuenjoy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa namuenjoy engineer akiwa serious, kuna namna fulani huwa anatoaga macho hivi. Unajua zile, na nikawa na imagine hivi watoto wake nyumbani akija dingi, akija dingi hapa unaeki, eh?
Nasema unajua? Eh? Hapana, watoto wangu hawanaga shida.
Engineer.
Anakatila, watuambie wenyewe, usituambie wewe.
Nilipewa salamu sana nyingi Msiri za mtoto. Ulitangaza nini?
Tangazia. Mwambie bwana engineer kapata mtoto.
Okay.
Bana.
Kasema engineer bwana hongera kapata mtoto wa pili.
Wangapi huyo director wa pili?
Watatu.
Watatu eh?
Watatu.
Da, kuna ila Koze wa kwanza
Yep.
Ase.
au vipi? Daddy's daughter wanaita.
Yeah.
Ongea sana bana.
And the second is
Okay.
Ngoja na mimi nichomeke.
daughter again, Adaya.
Na second kwa huyu hapa sasa ndo Kabenda mwenyewe amekuja.
Na huyu aliyekuja anaitwa Balete Kabenda Junior.
Asante.
Chuma hicho.
Chuma kimetua.
Yeah. Kabisa.
Unaona wanasiasa wana toni yao fulani Balete kabisa. Yaani akiongea unajua yes. Anaongea kwa mamlaka. Safi sana.
Au vipi eh?
Na sisi tunasaidia serikali iweze kupeleka huduma zake kwa wananchi vizuri.
Sawa. Siona vitu vyao.
Ndio.
Siona vitu vyao.
Hebu tupe sasa kwa mfano Kabenda, mimi nilikuwa natarajia labda ungeweza kuchukua fomu au vipi?
Yeah.
Au umechukua?
Form,
Inawezekana.
Umechukua ndugu yangu.
unajua nini? Mimi ninaamini uongozi sio lazima uchukue form kwanza. Na haya mambo sio ya kukurupuka. Kila mtu anachukua fomu kwa malengo yake.
Ndio.
Kuna wengine wanachukua fomu ndo wakawe viongozi. Kuna wengine wanachukua fomu kwa maslahi binafsi, maisha ya nyoke. Kuna wengine wanachukua fomu kupanua wigo wa uongozi wao walionao tayari.
Sure.
Kwa mimi ninachoamini kwamba kiongozi hapewi uongozi.
Ndio.
Kiongozi ndio anaenda kuomba ridhaa ya kuongoza.
Ndio.
Huyu kiongozi baada ya kupewa ridhaa.
Na
Sasa wanasiasa, eh? Kwa mimi mpaka saizi ni kiongozi.
ndio.
Kwa sababu gani? Nina kitu cha kuchangia kwa wananchi.
Nchi.
Ndio maana tuko hapa.
Ndio.
Hiki tunachokifanya, kwa sababu lengo la uongozi ni kuboresha maisha ya nini?
Ya Mtanzania.
Ya Mtanzania. Na ndicho tunachokifanya hapa.
Hapa.
Kwa mpaka sasa hivi mimi najisikia vizuri,
Ona siasa hizi.
Kwa kiongozi.
nachangia maendeleo ya Watanzania kwa yale ninayofanyaje,
Unatokaje hapa?
Na toa, yeah, sure.
ninayofahamu. Kwa hiyo ikifika hatua ikaonekana kwamba nahitajika nichukue fomu ili nifanye mengine zaidi ya hapo, nitachukua. Lakini kwa sasa
Tunaongoza taifa na tunalihutubia taifa.
tunasaidia walio huko, tutaungana nao kutoa mikakati, mipango ya kusaidia wananchi.
Hivi engineer, service yako unafanyia wapi?
Unamaanisha nini?
Church service.
Oh, church services. Tuko pale Banana EAGT.
EGT Banana. Okay.
Yeah, pale ndo naabudu.
Sawa.
Sawa bwana, huyo ni Engineer Kabenda. Kwa ambao umemiss Engineer Kabenda, say hi. Au vipi? Unaweza kunitumia message kupitia 0679664653, au sio bana? Sasa hivi ni saa 11 kamili, twende tuka pay bill, tukirudi tunarudi na engineer mwenyewe leo kajiandaa, au sio bana? Kabenda yuko sawa kabisa. Hii hapa ni Bongo FM, kipindi ni Msiri na Wana, tunaenda risala mwisho saa 11 hii hapa.